I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional. But I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me.
Uh-uh.
Oh, shit.
So baada ya Harmonize kutuonyesha screenshots za kwake za DM ambazo alizokuwa akichat yeye pamoja na bondia Hassan Mwakinyo kuhusiana na kupigana and all that, kwamba wanatakiwa waingie ulingoni, lakini pia kila mmoja alikuwa akijitapa kwa upande wake, sio unanielewa. Harmonize akamwambia sio nitakuletea pea 12 za viatu, sio kasema sio viatu vimekubana and all that. Lakini pia Mwakinyo alijitapa kwa Harmonize akamwambia mimi nitakuchapa, usio kasema kwamba ni wao wenzio ambao mmekuwa mkipigana huko katika makasino and all that, sio unanielewa. So Harmonize ameendelea kukalia mkazo kuhusiana na yeye kumpiga Hassan Mwakinyo, na aliendelea katika Insta story yake na alimwandikia hivi: kila nikikuangalia unavyorusha punch, yani hizo ngumi zako, nasemaga ngumi la mpenzi haliumi kimoyoni moyoni. You are playing with kama ameweka fuvu, sio unaelewa, ni kwamba you are playing with a death, kwa sababu tunafahamu fuvu hili linakuwaga lina maana ya death, sio unanielewa. By the way, I need to know your comments kuhusiana na hiki kitu, kuhusiana na hiyo tunasemaje ni ndondi kati ya Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo. Lakini pia huyu hapa ni Harmonize, msikilize ambapo anapokuwa akiongea na mpenzi wake Poshy Queen kuhusiana na yeye kumpiga Hassan Mwakinyo, na Harmonize anajitapa kweli kweli kwamba yo, like I can beat him and something like that. So ambie hapo chini kwenye comment, do you think pambano likaandaliwa kati ya Harmonize Makonde all the way kutokea Konde Gang pamoja na Hassan Mwakinyo? Tunafahamu mchezaji masumbwi huyu wa muda mrefu na amekuwa akiwakilisha vizuri Tanzania kimataifa. What do you think utakuwa kwa upande wa nani? Who do you think will win? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwesha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.
I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy. Trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional. But I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me.
Uh-uh.
Oh, shit.